Alexander TV for professional update.
Ewa brother, vipi?
Fresh.
Lakini nasikitika sana kwa kitendo anachokifanya hichi.
Kile kitendo sio kizuri yani.
Sijapendezwa nacho.
Ya, muulizie basi.
Yani shapendezwa nayo.
Shai onde la ine, shai onde la, shai tak.
Huzuni shai. Sasa blaza, pole sana kwanza kwa matatizo.
Ah? Asante sana.
Kwa nini hujaoa?
Yeah.
Jibu bwana, jibu.
Okay.
Hili neno kila mara nalifikiriaga.
Eh?
Na kwa hiyo kumbuka nikuulize hili neno, kwa nini hujaoa?
Sawa sawa. Nikwambie kitu. Siku
Subiri nikokete na maji. Subiri nikokete na maji.
Ufanya nini?
Nakokete na maji. Kama yupo tayari.
Idea ikoje? Idea ikoje?
Ani siri yangu tu tutaongea naye.
Ah, kidogo tujaribu.
Subiri, hamna nyanjisho habari. Na mtamko na tunatuko rizika. Mko na tunu watoto wa bata kila eto imo mona mko oda oli.
Mbona unanichamba sasa Andrew? Unanichamba mbona hivi?
Na basu ni ochambe kwanza watakola.
Ah? Mimi ni mzuri wala.
Unaona mienda wa achana.
Ah, sio wewe bana.
Ndatulia mimi napiga.
Mbona upara? Yeah, kukimbia gharama hiyo.
Huu ni upara wa pesa. Unaona? Upara wa kitajiri.
Wewe tajiri.
Upara umenyolewa milioni 2. Allah.
Ah, maisha haya akaambie tu na vijana maovyo sana.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV? Kwa majina naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu. Leo tunapiga mwingi na Andrew Friendboy. Leo ni maunyama. Leo Andrew tumemkaribisha, ameingia hapa kwetu. Andrew, mambo vipi?
Poa wanangu.
Uko fresh?
Leo chui ameingia kwenye banda la nguruwe.
Chui ameingia kwenye banda la nguruwe.
Yes.
Inamaanisha nini hiyo?
Unaona hii?
Tulia kwanza, tulia. Ah, si muogo.
Inaitwa kampalanga hii.
Inaitwa
Muogo mkavu. Muogo mchungu.
Kampalanga kwa Kiswahili hiyo.
Kampalanga.
Ah, naona umekuja na style mpya bana. Kwa nini?
Nina kuona ulivyo. Mwanamume mzuri kama ungekuwa mwanamke wewe ungekutongoza.
Kwa nini?
Wewe ulipewa umbo la kike. Wewe mwenyewe umetangulia ni nzuri. Alafu tena ukivaa tena unapendeza zaidi hapo. Mwana onja mwana mwana. Mbolobi okandama nkonje okonda mocha amboka ote nake.
Style za moda hizo, namkubali sana.
Unakumbuka sana moda. Habari za huku?
Ah, nzuri tu. Karibu sana ndugu yangu.
Sasa asante sana.
Ah, niambie ndugu yangu.
Mngalia asubuhi.
Mishe zinasemaje huko?
Ah, mishe ni nzuri.
Ah, tumeona style yako bana, hujajibu bana. Style, kwa nini umekuja na style kama na hiyo?
Style hii ni style ambayo nimeipenda kwa sababu ya nywele zilikuwa nimeshaniharibia sana. Sasa ni nyoe nywele. Nishevwe.
Unyama sana.
Unyama kabisa.
Ya, vipi ulikuwa unatupata huko?
Mimi? Nilikuwa natazamia kwa simu zingine lakini nilikuwa na cha simu kunyumbani sababu hivi tangu niende ni miezi nyingi sana tangu niondokee. Hapo sikosi miezi miwili na nusu.
Kabisa. Kulikuwa mishe gani huko?
Mishe zangu ni zile za mshasahau. Mishe zangu za muziki, usanii, mimi kutafuti vya utafutaji. Mimi nilienda Dar es Salaam. Nikatoka hivi. Nikaenda mpaka Kigoma.
Okay.
Kwa nilikuwa nishavuka bahari kwenda kwetu. Lakini nisha Kigoma kwa sababu Kigoma ndio nifanya siku nyingi sana. Yes.
Ya, tumefanikiwa kupiga story na mke wako.
Kwanza lakini yamba tena.
Eh? Unasema?
Msoki yamba cheshilo om. Huhu.
Kunini? Hii ni nini kwanza?
Tuendelee.
Inaitwa nini?
Nani Mike?
Mike. Fresh sana. Poa, sasa tulifanikiwa kupiga story na mke wako. Akatuambia kuwa kwa sasa hivi wewe haupendi tena kupiga na wasanii hapa kwetu, labda tu wa mbele. Kwa nini? Watu wa Kigoma, Dar es Salaam, wapi?
Kigoma hamna msanii pale.
Umewadharau.
Kama mna msanii, ukitaka wasanii anza Dar es Salaam.
Ah, unyama sana.
Unyama sana.
Nakubalika. Sasa tunapata ile kitu kimoja. Ya unasema ulikuwa unatupata huko.
Nilikuwa napata kwa mtandao, yani kwa simu za wengine, lakini mimi Huko sikuwa na simu, yani nilikuwa na simu yangu.
Vipi kuhusu Wizzy Gang? Ulikuwa unampata huko? Ametrend sana hapa kwetu. Wizzy Gang.
Ndio ambaye anatoka wenzio.
Ah, sidhani ndo huyo. Unaweza kumwambia nini wewe?
Kwa nini? Ninachomwambia ni hichi. Anachokifanya sio chema. Mama tonye ni boma ndoma amba. Tawajua mana onjwele. Lakini mtenda binu. Wizzy Gang. Aja ngomina kwa.
Ulikoromewa.
Ngani mimi. Ngama aje.
Wakupe maji.
Ni ba ina tina kabisa. Ndi kambo. Tani ba Wizzy Gang ashi ani nano yakina ni barua ya ebwa ichafa chafa bana kita ngine. Akibariki akiale ale.
Wewe unamwambia nini sasa? Mwambie kwanza kuna nani huyo?
Ninachomwambia ni hivi.
Mwambie angalie.
Ninachomwambia, sitomwambia huyu ni kamera. Huyu ni kamera sio yeye.
Mwambie kule anakuona.
Sitomwambia yeye kama hapo, huyu ni kamera.
Huyu ni kamera.
Namwambia hivi. Ajue afahamu hivi kuanzia sasa hivi.
Andrew ameingia sasa.
Kongo, Sasa hivi naongea kwa sasa hivi tena Nazungumza.
Umeingia.
Chui ameingia kwenye banda la nguruwe. Chui ameingia kwenye banda la nguruwe. Ajue Mkunda mkundure nasema hivi maradufu kwa sasa hivi.
Itakuwa hatari.
Anachokipenda yeye atakipata. Lakini hizo hali anazofanya sio nzuri na maliza.
Yaani Mashindishano yameingia sasa.
Finish.
Mashindishano yameingia sasa wewe na Wizzy Gang.
Kwa hiyo naomba Follow kama yupo. Ningeomba kwa sasa ni mtaarifu Follow. Follow leo Jumapili tarehe 30 nimeingia leo. Ningehitaji tuonane. Kuna mwimbo ambao nahitaji niongee na nini nipige na
Uongee na Follow. Kuna ngoma napenda uongee na Follow.
Kuna mwimbo kuna nataka nipige na Follow. Swahili. Kama yupo tayari.
Idea ikoje? Idea ikoje?
Ani siri yangu tu tutaongea naye.
Ah, kidogo tujaribu.
Subiri, hamna nyanjisho habari. Tamko na tunatuko rizika. Nuko na tonu tatwa bata kila eto imo mona mtu.
Mbona unanichamba sasa Andrew? Unanichamba mbona?
Napasu ni ochambe kwanza watakola.
Mimi ni mzuri wala.
Wala mienda achana.
Ah, Andrew, acha tulia wewe. Cheki cheki nguo za kike hizi. Unaona mimi, unaona unyama sana. Sio wewe bana.
Natulia mimi napiga.
Unaona upara. Kukimbia gharama hiyo.
Huu ni upara wa pesa. Unaona? Upara wa kitajiri.
Wewe tajiri.
Upara umenyolewa milioni 2.5. Sasa wewe
Mimi unyama sana. 700,000 hii, 50,000. Ah.
Sio kitu.
Sio kitu.
Sio kitu.
Kwa nini sio kitu?
Milioni 80. Milioni 50. Na unaniambia nini?
Na utaniambia nini?
Kenge tu.
Kenge tu. Maana kenge ndo nini? Mimi sijui.
Kenge. Hajui kenge?
Sijui.
Kenge?
Sijui.
Mbulu kenge.
Ndio mbulu kenge.
Mbulu kenge.
Mbulu kenge.
Sasa aya mbulu kenge. Mbulu kenge. Mbolo. Mbolo.
Nimeshaelewa.
Nasema nyewe.
Vipi wana?
Salama.
Sasa wewe unasema ushakuwa na hela. Ya hivi unaamini ni msanii nani ambaye unaweza ukamdhamini kwa hela yako wewe?
Kwa sasa hivi. Aliyo na shamba lake alime, lakini hakuna mwenye, kila mtu atabeba nani yake. Sasa sikiliza. Tanga ntango ocholo mwenda mbakaro mwana mango bambate. Unani onomwe.
Changanye wewe.
Nijichanga bibi. Nile rangi. Mbe maji changanye rangi ntango ikoroga o. Nichanganya vile.
Changanye wewe. Sasa nakuuliza hivi.
Nichanganya vile. Ni ake China sukari.
Wewe unasema Wewe unasema ushakuwa na pesa. Ndio naulizia hivi.
Kwa hivi.
Naulizia hivi.
Ndio hivyo hiyo baba.
Ushakuwa na pesa wewe.
Hamna.
Wewe wakala.
Nini?
Wewe wakala.
Wakala gani? Hapo sikiliza, mnakaa kwenye sijui miti zenu, sijui majumba kwenye nani zenu humu, mnaongeongea tu mnakaa bila sababu.
Anahitaji maji.
Unajua nini kwambia kitu?
Haujashukuru bana, mshukuru kwanza.
Eh bwana. Shukrani sana. Mungu akubariki mara 10. Lakini huzuni kwa ndugu zetu waliofariki. Mimi nashangaa. Mimi ama kaburi ninaachaga kule, kule. Lakini nashangaa ameshasogea huku. Kwa nini?
Ndio hivyo ndugu yangu tu.
Pole sana.
Unaamini ni vifo vya kawaida hivyo kabisa?
Haswa vifo vya kawaida. Pole sana.
Unaweza kuzungumza nini hapo?
Kwa hiyo ningetaka hivi niongee.
Ongea.
Aliona uchufu na unani wake, aliona uchawi wake. Tuongee lugha nyingine, sijui kiololo, kiuchufu. Uchawi anataka kiuchufu. Aliona uchufu wake. Sio uchafu. Kuna uchafu na uchufu. Awache. Hivi sio vizuri. Mungu alituumba sisi tuishi, tupendane. Kwa nini uharibifu kama huu?
Miaka 100 ndo unafariki.
Inanihuzunisha sana.
Ukifikisha miaka 100 ndo unafariki.
Sasa kwa nini hivi sasa? Na watoto wachanga wana kosa gani? Mama ni mutubi abenu mwalaniwa. Niyo kobi melaniwa sana. Na Wizzy Gang ngata ngata.
My God.
Kango tuna maji tata.
Unashusha na nini? Na maji.
Subiri nikokete na maji. Subiri nikokete na maji.
Ufanya nini?
Nakoketa na maji lakini wanasema nashushia na maji.
Unashushia na maji.
Sasa maji ni rangi.
Unakoke?
Ninakoketa na maji.
I see.
Lakini sio kukoketa, kushushia na maji.
Aha. Unaweza. Nionjeshe kidogo basi. Mnyama sana. Utalewa wewe, utalewa.
Sio bia.
Sio bia. Bia hiyo wanakudanganya bia hiyo.
Sasa. Kwani Wizzy Gang? Hicho ndio kitendo chake anachokalia humu. Yaani ndo
Msanii mkubwa kwa sasa hivi ule amekupiga chini.
Mimi.
Amekupiga chini.
Mwambia nitafute leo kesho nipo. Kama nu salaka tola to uchawi wake alioachana babu yake sijui ndio ono ade. Mwo fikisha mwisho wako pumbavu wozo. Ni Wizzy Gang pumbavu kwa nani tu.
Tulia. Wizzy Gang ni msanii mkubwa bwana. Acha kumkosea adabu.
Nakataa. Sasa ukubaka uchawi wake alioachiwa na babu yake ule nani?
Umeshushia. Umeshushia na maji.
Shika unaona ano kumbe ano.
Acha zako wewe.
Tuendelee. Oui.
Ya hivi kwa wasanii hapa kwetu napenda nirudilie kwanza. Kwa wasanii hapa kwetu ndugu yangu.
Ha, Wizzy Gang.
Sio Wizzy Gang. Wewe ni Wizzy Gang, tulia hapa kwanza.
Wizzy Gang. Yaani kwa nakutania tu. Wizzy Gang ni mwenzangu sana. Ni mwenzangu sana. Mimi wasanii hapa kwetu na wakubali wote, si bague mtu. Kwani mimi nilikuwa nakumbuka sana watu hapa nyumbani. Hata nilikuwa huko na miezi nyingi nipo huko. Na miezi zaidi nipo huko. Na nilikuwa nakumbuka sana watu hapa nyumbani, lakini nasikitika kusema hivi. Hivi sio vizuri, waharibifu. Sasa hivi ni tabia gani hizo?
Oh yeah.
Vile vile vile. Nionyeshe kwanza huku, nionyeshe kwanza huku.
Njoo huku.
Nionyeshe huku. Hivi ni tabia gani hizi? Hizi ni tabia gani?
Njoo sasa kwanza huku.
Hivi ni tabia gani? Hivi upumbavu gani unafanya huu? Huu upumbavu ni upumbavu gani?
Andrew Andrew. Kwa nini Andrew?
Tabia ngine mimi lakini.
Twende sasa huku kwanza. Tupandishe huku sasa tufanye kitu kizuri hapa ndugu yangu. Mimi nakukubali sana bwana. Tukalia hapa. Umehuzunika sana?
Sana sana yani zamani.
Ushaanza kuiba hela wewe.
Hapana. Niibe? Lini niona naiba? Kimenihuzunisha sana. Pata maji.
Pata maji. Pata maji.
Pata maji. Sawa.
Unaweza ukapendeza sana ukivaa hii fime.
Wewe mwenyewe mrembo.
Vaa kwanza.
Sikiliza. Ni miwani ya vipofu.
Ah.
Wewe mwenyewe.
Mimi kipofu.
Wewe kipofu.
I see.
Ah, unaona, kumbe unaona. Samahani.
Yeah, okay.
Wewe ni mrembo tu sawa.
Okay. Mimi si msichana bana.
Haujui kama hapa duniani kuna warembo wanaume?
Wewe.
Kuna wanaume warembo.
Kama wewe hivyo.
Sawa. Wewe usanga wale wasambia londo. Hiyo sawa, wale wasambia londo.
Jichanganye wewe. Sasa Poa, eh?
Jichanganye pia sio chai. Poa.
Sio chai.
Sio chai.
Poa sasa ni hivi. Yeah.
Samahani.
Ni hivi.
Nikosea.
Watu wengi walikuwa washakumisi sana. Wewe kama wewe unaweza kuwaambia nini kwanza? Mashabiki zako.
Nimewaambia kwamba nimefika. Tuanzie sasa na Alexander TV. Vipindi vyetu viendelee kuanzia sasa. Mimi nakuja na nguvu mpya, kazi mpya.
Kasi. Kazi.
Nakuja na kazi mpya.
Kazi.
Tena kazi mpya. Kazi mpya. Mimi nakuja na kazi mpya. Unasikia?
Andrew Friendboy.
Nakuja na kazi mpya.
Kazi mpya.
Nataka kwanza na mimi niba kwa bazemba kola leo tutume epinde ebi mwana le tutakuja.
Naona umefanya vizuri walimwengu pale.
Kwanza sasa hivi. Mimi Pesa kama pesa.
pesa.
Ule mwimbo wa pesa. Ule ni mwimbo ambao umetoka kiutaalamu. Na ni mwimbo mzuri sana.
Watu wafuatilie.
Watu ile wa comment na watu wapende. Ni mwimbo ambao kila mtu akiusikia atahuzunika sana. Ewe pesa pesa we.
Oh, pesa.
Ewe pesa pesa we. Ngama.
Ngama ndio.
Nishimekuwa nasema hivi bwana. Wambini hivi ino nashukuru manga. Nishimekuwa bino angope. Nitamlipa. Nitamlipa kesho.
Ngama Mungu akipenda.
Nitamlipa mimi. Sitodanganya, nitamlipa. Naomba tafadhali mnikope tu nitawalipa kesho.
Okay.
Mnilipe no yejami no no.
Umiminie moyo.
Ama mininiwi. Unaroza ni mau ni nani ni lenga lenga. Ni mchicha.
Na miminia, yani unatuliza moyo.
Utamiminia gani moyo utatulizaje? Moyo unakuwa na macho ya kutulizwa. Eti moyo tulia, moyo utatulizaje moyo wewe unaona moyo?
Ndugu yangu. Nyingine tena.
Ama nitakulipa kesho bwana. Niseme 1000 na ngapi? Na 200.
Sasa fanya kitu kwanza. Muulize mawili matatu ya Alexander. Njoo kwanza Alexander. Njoo kidogo kwanza. Umuulize mawili matatu kwanza, amependeza sana huyo.
Niko poa.
Ewa brother vipi?
Fresh.
Lakini nasikitika sana kwa kitendo anachokifanya hichi. Sijapendezwa nacho.
Sio kizuri yani.
Ya, muulizie basi.
Yani shapendezwa nayo.
Shai ondela ine, shai ondela, shai tak.
Huzuni shai. Sasa blaza, pole sana kwanza kwa matatizo.
Asante sana.
Kwa nini hujaoa?
Yeah.
Jibu bwana.
Okay.
Hili neno kila mara nalifikiriaga. Na kwa hiyo kumbuka nikuulize neno, kwa nini hujaoa?
Nikwambie kitu. Siku ya 5.
Na mimi ukioa mimi noto lala hao.
Ijumaa.
Maondo mbele maondo niko so. Sikio ni mafundi na ilale. Mbele mane maondo hiyo ni sichonga no eso.
Niwaahidi kitu, niwaahidi kitu. Nataka nimalize. Ijumaa ya tarehe 4. Mwezi wa ngapi?
Wa 8.
Mwezi wa 8. Ijumaa ya wiki ijayo. I mean kesho tunaanza Jumatatu. Ijumaa
ya Ijumaa sijui ni siku ya kwanza.
Lo abele. Ala aete. Ha, si ndio hivyo? Kwa Ijumaa siku ya 5 uje. Si ndio? Nimemaliza. Mimi nishama.
Nakwambia hapo. Ndugu yangu nilikuwa nakwambia sana.
Nina jambo langu. Ijumaa nina jambo langu.
Nakwambia Nakuombea Mungu.
Ijumaa nina jambo langu.
Mimi nitakuja kulala nikisikia nitakuja kulala hapo mpaka venye vitaanza sherehe
Ulikuwa unatamani sana nioe.
Ndugu yangu, lola bimokono batu balanga singe banga. Konda tata. Shina inishie bola ya mona to be machi. Ni yebola shina ni yebola ni na mono be.
Nikivaa hivi ndo vizuri
Nye na elelewe, ni mwelele. Mali ebe kumbukumbu one na ebe kumbukumbu obe.
Kipatie ushirikiano.
Na ine. Tobe toshirikiana mara ona bashida ono pikiri simu ni tome yose uta.
Ya. Ijumaa nina jambo langu. Nina jambo langu. Ijumaa.
Tuna namba zangu za Airtel.
Yes. Yes, ninazo.
Nipigie simu.
Nitakupigia pale pale moja. Nitajie kwanza nazo tena.
Mimi sikuwa na
Kwa Kiswahili cha Tanzania.
Sikuwa na zikarisi. Ni sufuri. Sikuwa na zikarisi nani?
Anza.
06. Labda nato wana mbatachi osoa yo enda chombo.
Wewe taja tu, taja.
Taja kwanza. Maskini 80 70.
06. 06. 84 22 43 65.
Okay. Oh, yes.
Zimeenea?
Zimefika 20 mbona Andrew?
Amna, zipo 10.
Zipo 10 hapa zimeenea.
20 hiyo.
Yuko vizuri.
Amna.
Kwa Ijumaa
Nashukuru yani wetu mwana.
Wewe ungependelea nioe mwanamke wa aina gani kwanza?
Mtoto wetu mimi ninavyokupendaga.
Yeah.
Niko niko na omo niko beti na wana wa dada.
Okay.
Kwanza onisha kisi mwana ala nisuba benu tu.
Hata nonge sina ale.
Ono nisimu oba yani sisi kingana etabili. Benu ya nengoso na benu ya nendoto.
Eh.
Sisi mutamani benu okonde kela ni kamkeso shi mtoto na konde tata. Wanadamu asuna mama kona kona wakombaka sana.
Ndio ya. Ijumaa.
Obote.
Ijumaa.
Ina onda nungani mwana be mwana.
Ijumaa.
Hata unandumi na foto bola ne bola.
Ijumaa.
Foto ane mwana he.
Hata bora ya long. Ijumaa.
Ijumaa.
Nina jambo langu.
Lazima.
Nina jambo langu.
Asanteni sana washabiki. Huyu ndo Alexander TV. Alexander TV. Alexander TV. Alexander nini? TV. So TV. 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 Na malala.
Mwaga lala.
Tunasema hivi. Siku ya tano. Leo na leo tutakuwa na nini? Na prrrr. Eh? Mwana ungulano. Oh. Ine. Nutola lao. Mvue maje, mvue maje, mvue maje. Ni leto. Alexander kaka wani. Huyu ndio kaka yangu, sio kutafuta. Oni wane molo, oni wane molo. Sitoacha, naomba usiku umeingia, tutaongea kesho. Bye bye. Nimeingia leo kutoka mkoani. Nilianza Dar es Salaam, nikamalizia Kigoma, na ni Kigoma nilipokuwa na tena isodi yako. Nasema hivi, nilianza Dar es Salaam, nikaisha Kigoma, na Kigoma ndipo nilipokuwa mimi, na nashukuru sana, thank you.
Unaitwa nani?
Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi.
Na mimi nikaitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu. Sina la ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.